Asante kwa masuala yako na inshallah Mwenyezi Mungu atakupa afya. Suala la kwanza, masala ya mwezi walosema kuna watu wamefuata 28. Alhasili, vipi tutaishi na masala ya mwezi? Ndugu zangu, haya ni maradhi ambayo kwamba sasa hayawezi kutibika kwa sababu hayakujengwa kwa misingi, hasa huku kwetu, kwa misingi ya kielimu. Yalijengwa kwa misingi ya kuwa sisi hatuwafuati kina fulani, sisi hatutofuata kina fulani. Ila mimi sitaki kusema wanaofuata Saudia au nchi nyingine wana makosa, muhimu fuata, lakini usimpe mtu jukumu kisha wakati siku itakapodhihiri kwamba fulani alikuwa hako sawa, usiseme jukumu ni lao wao, kwa sababu ulikuwa siku hukulazimishwa. Unajua, wakati ukiwa umelazimishwa ndo yeye atatukua jukumu. Kama ilikuwa huna otherwise, lazima ufuate nchi fulani. Mathalan, kadhi hapa kakwambia utake usitake, lazima ufunge na nani na mimi. Itakapokudhihiri ni makosa, jukumu atalitukua nani? Kwa sababu alikufanya nini? Alikulazimisha. Sijui mmenifahamu hapa. Lakini wakati la hajakulazimisha mtu tena, pengine amekwambia haswa sinifuate, ukamwambia sina budi, lazima ni kufuate. Manake ukweli wa mambo hunu ndo msimamo na ndio fatwa walioitoa Saudia. Wewe mwambie yoyote uliofuata Saudia, muulize, je, fatwa yao Saudia wao wenyewe unayo wewe fatwa ya Majlis Ulama Saudia? Kiwa yeye hana, ndo mimi nikupe. Hakuna mwanachuoni alosema nyinyi tufuateni sisi, bali wao fatwa yao kila mmoja afuate kwao. Misimtii makosani anayefuata Saudia, Mungu amjazi kheri, na henda pengine yeye ndo akatushika sisi tuliofuata kwetu mkono kututia peponi. Lakini tunataka uelewe, hao wafuatao wao hawajakwambia tufuate, bali wao wakwambiavyo wakwambiaje? Usitufuate sisi. Lakini Mungu awajaze kheri, si kufuata kwenye kufunga, fuatani, haina tatizo. Ila nukta muhimu wasiyoijua, siku kukitokea tatizo, na iko siku itabainika kwamba mimi nakumbuka mwaka jana nimeelezea kwamba mpaka leo kuna klipu imetolewa ya kuonesha namna gani Saudia miaka mingapi wametangaza mwezi makosa, takriban miaka 36. Haijatokea mtu hata mmoja akaijibu klipu ile, na mpaka leo iko kwenye mitandao. Manake angalau yule angeifuta basi hata kujibu kwamba wewe watuzulia, hayo ni urongo, na alojibu ni Mkuweti. Sijui mtu mwafahamu haya mmeniyazungumzao. Sitaki kukubatilishia somo yako kwa sababu hufungi kwa ajili yangu mimi, wafunga kwa ajili ya nani? Allah anajua. Mimi nimesema hapa, Nabii Allah Musa alimwambia Firauni, mimi sijui, Mungu ndo anayejua, mimi au ni wewe uko sawa, na mimi sijui ni mimi naufuata mwezi wangu au ni wewe unaofuata mwezi wa nje uko sawa, sijui. Lakini nakuelezea kitu kiliyoko ili uishi katika muono wa kisawa sawa, kwamba mimi huku kufuata huku, lakini hawa wamekosolewa na hawajawahi kukusema kwamba haya mnaotukosoa ni makosa, ukweli ni hunu. Manake yule alitoa ushahidi wa kusema kwa nini waliofanya ni makosa, na ilikuwa hakuna AI wakati huo, kwa sababu hii klipu si ya miaka 2 wala 3, ni ya zaidi ya miaka 7. Sijui mmenifahamu. Ila elewa tu wewe unaifuata, siku itakapobainika kwamba wafuata makosa, jukumu ni lako wewe, wao hawana jukumu, kwa sababu wao hawajakwambia ni tu tufuateni. Lakini angekuwa wametulazimisha, tungeambia Watabeba wao jukumu bwana kwa Mungu? Hawatobeba, kwa sababu sisi tushakwambia usitufu. Sijui mmenifahamu? Wao wameshasema musitufuate, lakini sisi hata mkatukataza vipi tutawafuata kinguvu, by force. Ni kama yule akwambia I love you by force, hautamwambia hiyo usinipende, na yeye hakupenda, hana budi. Sasa wao wanasema musitufuate, lakini sisi huku tunawaambia tutawafuata. Bas khalas, tufanye hiyo tena. Wao na jala, ila tujue sisi tuliokoa huku Saudia hawabebi jukumu letu, kwa sababu wao wameshajitahirisha kutuambia sisi musitufuate, musitufuate. Ni kama mtu wamkwenda naye Maka, waliona Alkaaba akakwambia ngoja tufanye, ngoja tu, hebu weka simu tuangalie kibla kiko wapi. Ha, he, Alkaaba hili, kisha ameangalia simu kwamba si mwatuonesha huku, wewe ukaswali huku na Alkaaba waliona lile, kosa la nani? Sema ah, lakini simu inaniambia hivi. Pumbavu. Alkaaba hili simu kwambia hivi. Sasa wewe waifuata Saudia sawa, lakini je, Saudia wamekwambia tufuate? Ah, wanazuoni wasema mwezi ukionekana popote lakini popote wanazuoni, lakini wenyewe Wasuudia wasemaje? Kwani Saudia si popote? Hawa popote wao wasema, lakini sisi musitufuate. Tena uzuri wa suala lenyewe ilikuwa ni kwamba mimi ni Msuudia, niko Pakistani, mwezi huku hawakuona, Saudia wameuona, nifunge na Saudia kwamba mimi nina pasipoti? Hoya uliza ni Msuudi yuko Pakistani. Ah, jawabu analojibiwa, we madamu uko Pakistani hivi sasa pasipoti yako haifanyi kazi. Haya masala si kwamba we ni citizen au si citizen, we fuata Pakistani. Haya, wewe uliokuwa Kenya si Msuudia, ukitaka kwenda visa pia mpaka utaradhilie, una na lazima wataka lakini isiwe ni utesi, isiwe ni kugombana. Anaifuata Saudia Mungu amtakabalie, anaifuata Kenya akiwa Kenya Mungu amtakabalie. Sijui tumefahamiana, ila tu narudi kutanabahisha, hutokuwa na haki wewe ulioko Kenya ufuata Saudia. Siku ikibainika kuwa Saudia kumbe mwezi wametangaza ni makosa, ukasema jukumu lao watalibeba wao, utalibeba wewe jeuri uliokuwa ukiambiwa usifuate, ukasema lazima nifanye nini? Fuate. Manake nikufuata kijeuri. Fatwa iko wazi, msitufuate. Wewe wasema tutawafu. Sasa kosa la nani? Sasa ngoja, barabara imeandikwa stop, sijui nini ahead, wanaandika saa ingine mimi huona tu. Zamani nikiona ahead kwamba kuna bichwa hapo, bumps ahead, au sijui njia imefukuliwa ahead. Wewe ukawa hutaki kusikiliza shauri yao, au kujiandikia tu, ukaenda ukaingia kwenye shimo huko, makosa ya nani? Usiniambie yangu, wewe unisingizia mimi tu mimi nitasimama. Wewe ukusimama, ho, ukapita mbele, ukavuka barabara, kumbe imekatwa, yataka kutiwa culvert, umekwenda umedudumia du, utawalaumu wao? Sio wamekuandikia? Makosa ni yako, umewekewa bamzi. Hiyo kawaida hapa Kenya, mtu barabara nyingi zina mabamzi, hazina hata ankula hii hazina signboard. Kisha hapa Kenya tumezoea kila kitu kina wenyewe, ila barabara yenyewe mwataka kutia bamzi mutatia tu. Wakati wa kutengeneza ile barabara ina wenyewe, lakini wakati wa kuimaintain haina wenyewe. Atakaye kutia bamzi atajiwekea. Wewe utakuta mashambani huku ndiani, wewe ndio za Kilifi, mara utakuta umewekwa Google Spark hapo, wamelitia na simiti simiti. Ah, kulimetoka lini ili? Basi nini, alipita mtu bahati mbaya akagongwa, wekeni bamzi, wameamua sasa. Lakini umewekewa kibao, umewekewa signboard, makosa ni yako. Tumefahamu hapa. Kwa hiyo kufuata waateni, tusigombane kwa sababu ya kufuatana, haina haja, si kitu cha kutufanya sisi tukagombana. Ni itihadi, ametaka kufuata haya, na Mungu awatakabalie sote, atutakabalie sisi, awatakabalie na wao.
Ama masala kusema ni jaala, unajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kutuonesha yeye ni Mwenyezi Mungu na haifai mtu kujimakini kwa Mwenyezi Mungu. Anatuonesha ikiwa mitume ndio chaguo lake, lakini anaweza watoto wa mitume wake wa mitume wakapotea. Usije ukajimakini wewe shekhe kwa watoto wako wala kwa mke wako. Sijui umenifahamu? Ehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa hii dini ni yake na hana mshirika katika hii dini yake, akakuoneshea mpaka mfano kwamba mitume ndio watu perfect katika binadamu, lakini kukatokea mtume mtoto wake akawa amepotea. We shekhe, usijimakini, huwi bora zaidi ya mtume. Akatokea mpaka mtume ami yake amepotea, naye ni Abu Lahab. Kwa hiyo we shekhe, usishangae ukimwona ami yako ndo mpinzani wako au mjombako au kakako au. Akatokea mpaka mtumi ndugu zake tu ndo waliowataka kufanya nini? Kumuua. We shekhe, usije ukakaa ukasema hey, kwa ndugu zangu alifanya mimi ili ndugu yangu alifanya mitume. Akatokea mtume mke wake kawa hey, kimeo number one. Wake za mitume ndo wapoteza watu haswa. Usikae we shekhe ukaona mke wangu mmemuoa mimi, huyu ndo atakuwa perfect. Hey, baba, imekuja kila aina mifano ndani ya Qur'ani ili na wewe uishi kwa nini? Si kwa Mwenyezi Mungu ametaka kutuonesha mitume hawana ikiwa kwa viumbe ambao kwamba ndio top one katika mifano, kusudi na sisi tutukue tahadhari. Hufai kujikua, hufai kujigamba. Unajua nini? Nani familia kama familia yangu? Hakuna familia kama ya mtume, lakini ami yake Mungu alijalia mpaka akasema katika Qur'ani, tabbat yada. Ona, kuna zaidi ya hilo? Mitume mrata Lutin wa mrata Nuhin, mke wa Nabii Allah Lut, ndo alikuwa mchango mkubwa wa kaumu Luti kufanya kaumu Luti. Akaenda akisingizia mtume wenu mwenyewe chama pia. Ha? Utanena nini? Utanena nini? Hakuna kitu kama wewe upingwe mpaka na mkeo. Ule mmoja alisema, alisimamia uchaguzi, akasema akaenda ikihesabiwa kura ni yake, yeye hakulalamika, asema basi hata mke wangu pia hakuweza kunivoti mimi. Umeona sio? Yaani yeye alikumtia utungu watu kwa hakuvoti, basi hata mke wangu kura yake yeye tu ndo alopata. Sura alivyokuwa amepingwa, mpaka kura ya mkewe pia hakupata. Pia hii ikaja, haya yote ni Mwenyezi Mungu ataka kutuonesha mifano. Ukapingwa na utaka kupingwa, wazazi hawezi kukupinga. Tukaoneshwa ndugu, ami, lakini baba mama watakufa na wewe. Ambao leo kuna mitihani mikubwa imeingia ya watu kutaka kulazimisha kwa babake mtume na mamake mtume si Waislamu. Wewe yua wewe ni Muislamu? Ndio mimi nikawaambia jamanini, hakuna mtu ambaye kwamba atakuwa perfect kama akawa hana hamu ila nafsi yake ahakikishe yenye kuingia peponi basi. Yeye anajitahidi vipi mimi nitaingia peponi. Watu wewe uketizie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea mitume, ametuelezea watu waliopita, akatuambia tilka ummatun kad khalat laha wa alaiha maktasabat, kisha akatuambia wala tusaluna. Kwa maana wala tusaluna, hamutaulizwa amma kanu yaamalun, walifanya nini, walikifanya nini. Wewe una hamu utakuwa babake mtume na mamake tena na kutoa na mahadithi na nini, wewe wataingia motoni, wewe babako. Kuna watu yake Mungu amewajalia ni Waislamu, lakini ataka kuwatia motoni kwa jambo la kijinga. Yaani wewe ukitizia utaka kumjaji babake mtume na mamake mtume. Hela we mtu aishi umri wake hayui babake mtume na mamake mtume wataingia wapi? Sijui. Waona mtume wao, si babake mtume? Mimi muhimu kuwa babangu. Atakuwa na makosa? Mwate mtume na babake, na mimi na nani? Mimi na babangu.
Lakini mara nyingi watu kama hawa ukiona wanataka kujaji mababa za watu ni kwamba wao hawana baba. Asokuwa na baba ndo hajali kumjali baba. Manake mwenye baba hataki kutukana baba mtu kwa sababu kuogopea asitukaniwe babake. Ni kweli si kweli? Manake hutontukana baba mtu ila naye atakutukania. Na siku zote jamanini, kukusifu mpaka niangalie nikupe sifa gani, lakini tango takupa tu mimi, hata kama ufanyi utafanya kinguvu. Hutontukana tena mimi kutukana kimalaika na babako Jibril, na mimi babako nitamwandikiza maneno ya kisawa sawa. Na cha ajabu hakuna sio kutukana bwana. Ambaye hayukutukana Saidina Ali peke yake, alimwambia mwanawe, we mi babangu aloni yeye ni mtume, mamangu ni Khadija. Haya, nisikia lini mimi mambo ya matukano? Huu nyumba hii hakuna kutukana. Lakini hizi nyumba zetu wallahi, pale kwangu tini kuna vijana hutukana matukano, kaushwa na maya zamzamu ya kusafisha. Watoto wadogo hutukana. Subhanal malikil maabud. Mi ushika mashikio namna ha, nikamwambia ndio hizi haya mai kwaona mai badala kuwa tamu siku zote zidi kuwa ya chumvi. Ni hizi adhabu za matukano. Hizi jana utukana siku hizi. Subhana subhana subhana. Tena tukuze na miswahafu hao, si wangebeba Biblia wangekuwa hiye. Hawa wamebeba miswahafu. Leo yule mama unaambia mimi Sheikh, hawa vijana siku hizi hapigwi bismillah. Kamwambia hawa hiwatoshi bismillah, hawa watakaosomewe Taurati, Taburi, Zaburi, Injili na Qur'ani. Wewe na bismillah hata kumsomea Yasini wewe hamshiki. Sasa tuishini kwa kuwa tuwe na heshima. Usijimakini kwa Mungu, usijimakini. Ule ni Abu Lahab ni ami yake tu, lakini mwisho huyu ni mtoto wake Nabii Allah Nuhi tu. Ona basi, tuishini na adabu. Hii itatuonyesha namna gani tutakiwa tuwe na adabu kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu afai kujimakini, hakuna mwenye nasaba na Mungu. Mwenyezi Mungu asemaje? Yahdi man yasha wa yudhillu yasha, humuongoza mtakaye. Na Mungu atakaye kumuongoza humuongoza tu bana, hakuna sababu ya maana. Ukasikia mtu tu bas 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 ametaka kuongoka kwa jambo, yani wewe hata hukulifikiria, na mtu akapotea kwa jambo hata hili ndo lopoteza basi. Kuna watu yake wamesilimu kwa jambo la kushangaza. Lakini mimi ni watu Waislamu, hata niwaambie neno moja ukweli. Umeona sio kwa Waislamu? Nisikizeni kwa makini hili, huu ujumbe huu. Huu ujumbe usikizeni kwa makini, na kama kuna mtu anapenda kusambaza ujumbe ausambaze hunu. Sikizeni kwa makini hunu ujumbe. Ikiwa kuna jambo la mfanya asokuwa Muislamu aimakini kwa kuwa yeye si Muislamu, ni sisi Waislamu kwenda kinyume na mafundisho ya Kiislamu katika matendo yetu. Wajua pale unapoona ndugu wawili wa Kiislamu huteta, ile ndio yampa confidence ule asokuwa Muislamu kwamba Uislamu si dini. Yaani kitu gani kinawaongezea wasoko Waislamu confidence katika dini yao? Ni kuona Waislamu matendo yao ni kinyume na Uislamu wao. Nyi swalini mpaka munene basi, yazanani misikitini, lakini wallahi ikiwa mwanamke wa Kiislamu atatoka kitorobee hajali, ile inamfanya asoko Muislamu sema si Uislamu si dini. Mashekhe kupiga mayowe wanawake finikeni, hakuna ifinikao hata mmoja. Ingekuwa kweli wangefanya nini? Wangefanya nini? Sisi upiga mayowe wanawake finikeni, hawaifiniki. Kama alikuwa kweli ni dini kujifinika, wangejifinika hawajifiniki? Jamani, mimi huuliza nyinyi darusi, mungejifinika hawajifiniki? Si sote upiga mayowe, wanawake stirini, wanawake jamani, kwani tembeani na nguo za heshima, hakuna hata mmoja tusikiao. Maana yake nini? Si kweli, ni urongo. Sasa lile ndo linawafanya soko Waislamu waamini kwa kuwa ile dini yao ni kweli, kwa kuona Waislamu waenda kinyume na maelezo. Lakini kuswali hakuna atakaye kusilimu kuona watu wamejaa msikitini. Usifikirie ati kuna watu atakuja msikitini, mbona umetaka kusilimu? Akwambia nimeona msikiti umejaa tele. Maka huya siku zote ile umeona mtu kusilimu?
Nyinyi azanani msikitini tena. Matendo. Aonapo amekutukana asokuwa Muislamu ukavumilia, mwambia hukumjibu, dini yangu imenikataza. Hili ndo litamfanya huyu asilimu. Mtu bwana, siku moja nilichukua pesa zako na wewe ulikuwa hujui, ulilalamika sana ukasema sijui nimezipoteza wapi, lakini nilikuwa na shida na kukwambia siwezi, na dini yangu yanikataza kula haki ya hii pesa yako. Hii ndo itamfanya asilimu. Lakini atimu swali, wallahi ingia watu wa Mombasa wote waheshimu, tulie. Hakusilimu mtu. Lakini matendo mema. Wewe wafungua mwadhini amepita si Muislamu, karibu. Mimi si Muislamu. Karibu tu, hata kama si Muislamu. Hii ndio itamfanya asilimu. Lakini wewe leo ondoka hapa, watu Waislamu wafungue mwadhini. Baba we. Baba we. Ile inazidi kumpa confidence kwamba kweli Uislamu si dini. Sijui mmenifahamu hapa? Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na matendo mazuri. Naam, mwenye suala.